Okay, bwana, siku hii ya leo tarehe 30 mwezi huu wa kwanza mwaka 2021, mitandao ya kijamii hasa katika mtandao ule wa Instagram umechafuka kweli kweli, kionyesha wazi kabisa kwamba Aristote na Wema Sepetu ndio vyanzo vya mtandao huu wa kijamii. Nazungumzia mtandao huu wa Instagram kuchafuka kweli kweli siku ya leo katika mwisho wa mwezi huu wa kwanza katika mwaka 2022. Bwana, siku ya leo kuna hii habari ya moto kweli kweli inaonyesha wazi kabisa kwamba Aristote na Wema Sepetu ndio chanzo cha yote kutokea siku ya leo katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, mtoto kaka, mtoto mjomba, mwambie El Chapo yuko on air kuletea habari hii ya moto kweli kweli kuhusu watu wakubwa watano katika nchi hii Tanzania. Nitazungumzia hapa mtu mzima Harmonize, Nay wa Mitego, Hamisa Mobetto, Petit Mane na mtu mzima Aristote ambaye ni chanzo cha ugomvi huu na chanzo cha mambo yote ya kutokea siku ya leo katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, hii ni habari ya moto kweli kweli kuhusu hao watu wakubwa watano katika nchi hii ya Tanzania. Nikukumbushe tu, na tukianza habari yetu, nikukumbushe tu kwamba tunafahamu kwamba siku ya leo kumekuwa na mjadala mkubwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram, kienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Aristote amebugi na ametoa siri nyingi kwelikweli za mtu mzima za bibi mama Wema Sepetu baada ya kutoka katika jiji lile la Arusha, kati hiyo akiwa na kulabata akiwa yeye pamoja na Irene Uwoya na wenzake wanne wa kiume. Bwana, hii ni mambo ya moto kwelikweli, na ni wazi kabisa kwamba alikuwa akihojiwa na Kalima Story kuhusu swala hili ambalo lilimpeleka Arusha akiwa yeye pamoja na Irene Uwoya wakienda kuenjoy na kuweza kutumia pesa nyingi kwelikweli ndani ya mwezi mmoja, mwezi huu wa kwanza, kutumia milioni 20 takribani katika mwezi huu wa kwanza. Sasa kuna kitu ambacho mtu mzima aliweza kukiongea kuhusu Wema Sepetu na kuhusu Irene Uwoya. Mtangazaji alimuuliza kwamba unahisi nini ambacho kinaendelea kati ya Irene Uwoya na Wema Sepetu, ama nini ambacho unafurahia kutoka kwa Irene Uwoya? Akaongea mambo mengi kwelikweli, lakini mwisho akagusia kwamba Irene Uwoya ni mwanadada ambaye ana hela nyingi kwelikweli katika nchi ya Tanzania, na pia vile vile ana gari kubwa ambayo watu wengi wamekuwa hawana katika nchi hii ya Tanzania. Hivyo basi Irene Uwoya anatembelea Range Sport na pia vile vile Wema Sepetu anatembelea Uber, yani zile gari ambazo za kurequest, lakini akiwa aoneshi kwamba ana gari yake, yani Wema Sepetu ana gari kabisa na Irene Uwoya anatumia usafiri wa kwake mwenyewe ambaye ni Range Sport. Bwana, sasa jambo lilikuwa hapo na jambo lilikuwa limeenda viral kweli kweli, na watu wengi wamechukua serious kwamba kuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Aristote anamdisi sana Wema Sepetu na kumsifia sana Irene Uwoya baada ya kutoka huko Moshi Arusha kula bata na kutumia hela nyingi kweli kweli, takriban milioni 20 ndani ya mwezi huu mmoja tu. Sasa baadhi ya watu wengi wamekuwa wakimlaumu kwelikweli Aristote na kuonyesha wazi kabisa kwamba wamechukizwa na kitendo hicho ambacho amefanya katika mahojiano hayo, na pia vile vile amechukizwa na kwelikweli baada ya kutoa siri hizo nyingi za Wema Sepetu. Hivyo basi kuna watu kama wakina Harmonize, wakina Nay wa Mitego, wakina Hamisa Mobetto na kina watu wakina Petit Mane wameingilia kati swala hilo na kutoa yaliyo moyoni kwao kuhusu jambo ambalo mtu mzima Aristote ameliongea kuhusu Wema Sepetu katika mitandao hiyo ya kijamii. Sasa bwana, nikianza na habari yetu nikukumbushe tu kwamba Nay wa Mitego alitoa ombi lake na alitoa wazo lake kuhusu jambo hili ambalo lilikuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Wema Sepetu ana usafiri ama anatumia boti, na pia vile vile Irene Uwoya anatumia gari yake binafsi ambaye ni Range Sport. Sasa Nay wa Mitego aliandika kuandika hivi katika page yake ya Instagram siku ya leo, mimi masaa machache nyuma alianza kuandika hivi: kama kweli Wema Sepetu ana gari la kutembelea, mimi naona tumchangie apate gari zuri la kutembelea. Wema Sepetu ameinspire mabinti wengi sana ambao nao wanaishi maisha poa sana, tuwasaidieni na tupendane. Sasa sio mpaka mtu afe na stresi ndo tuanze kuchangishana kusafirisha msiba, sijui maiti, ni wazo langu tu. Bwana huyo ni Nay wa Mitego akitoa wazo kwamba inabidi Wema Sepetu kama kweli ana gari anatumia Uber, basi inabidi wasanii wengi wamchangie na aweze kupata usafiri wake mwenyewe binafsi, ukizingatia kwamba ni mwanadada ambaye ameinspire watu wengi kweli kweli kuingia katika tamthilia na kuingia katika muziki huu wa Bongo Flava, ukizingatia ameinspire wadada wengi kweli kweli katika tasnia hii ya entertainment katika nchi hii ya Tanzania. Sasa siku ya leo ama saa machache nyuma tu mtu mzima nani hapa namzungumzia, mtu mzima Aristote aliposti video yake nyingine ikionyesha wazi kabisa anaomba radhi na anaomba msamaha kwa Wema Sepetu baada ya kuongea maneno hayo, na pia vile vile amesema kwamba yeye kama yeye anachukulia utani na kujua kwamba jambo hilo litaenda viral ama litasambaa kwa kasi kweli kweli katika mitandao ya kijamii, likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye alikuwa anafanya masiala tu na sio kwamba ni kitu cha serious ambacho alikiongea siku ya leo katika mitandao hiyo ya kijamii na kusambaza video hiyo katika upande mzima ule wa YouTube na upande mzima ule Instagram. Amekuwa akiomba, ameomba msamaha na pia vile vile ameandika ujumbe mrefu kweli kweli ambao sitoweza kuusoma, ila nitasoma komenti mbili mbili tatu za waja na watu maarufu baada waliokuwa wakitoa komenti zao baada ya mtu mzima Aristotle kuomba msamaha siku ya leo katika peji hii nzima ile ya Instagram. Baada ya kuomba msamaha mtu mzima Aristotle, tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye yupo karibu kwelikweli na Wema Sepetu na Irene Uwoya, na pia vile vile hata yeye mwenyewe yuko karibu sana sana na Aristotle. Hamisa Mobetto aliweza kuandika hivi baada ya mtu mzima Aristotle kuomba msamaha kwa jambo ambalo amelifanya siku ya leo, kwamba kumdhalilisha Wema Sepetu kwamba ana gari anatumia Uber na Irene Uwoya anatumia gari yake ya Range Sport. Hamisa Mobetto aliweza kuandika hivi: unaboa sana na unakela kela, ufike mahala ufanye maisha yako kama unavyopenda na kuwaheshimu mama yako, mkeo na wanawake wengine katika maisha yako. Basi na wanawake wengine wasiokuhusu wanastahili heshima ya hiyo hiyo, na uache kila mtu aishi anavyotaka yeye na sio wewe. Jifunze kuishi, jifunze kusifia ukipendacho bila kukandia vingine. Dunia ina nafasi kubwa ya kila mtu kung'ala. Bana, huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika mwanadada yule ambaye ni Hamisa Mobetto kwamba anamuomba Aristotle kwamba aheshimu kile mwanamke kama anavyoheshimu mama yake, mkeo na wanawake wengine ambao wanakuwa wakimuhusu katika maisha yake, ili basi aheshimu kila mtu, kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho anakipenda, na dunia hii ni kubwa kwelikweli na ina nafasi kubwa na inafanya kila mtu ang'ale kwa upande wake katika dunia hii ya kizazi kipya. Sasa watu wengi wamekuwa wakimsema sana Aristotle. Kuna huyo mwingine anasema hapa anaitwa Petit Mane, kama tunavyomfahamu kwamba ni meneja sasa hivi wa mtu mzima Country Boy Gaddafi Mountain Faza. Anasema kwamba leo nitakutoa lunch Hamisa Mobetto bwana, kwa sababu amependezwa na ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima hapa Hamisa Mobetto, akimlaumu Aristotle kwamba aheshimu wanawake wote kwa sababu dunia ina nafasi kubwa na kila mtu anaishi jinsi anavyotaka yeye na sio anavyotaka yeye Aristotle. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa wasanii wa hapa Tanzania. Ukipita katika page nzima ya Instagram ya mtu mzima Konde Boy utakuta video hii, utakuta video anajichukua katika upande mzima wa Insta story, ameweza kuandika kwamba "I will do that for me", hashtag pale Nay wa Mitego, akimaanisha kwamba anamuunga Nay wa Mitego mkono kwamba kama wapo tayari kuchangishana wasanii, basi yeye yuko tayari kuchangishana na yuko tayari kumnunulia gari kabisa Wema Sepetu kama watu wanavyotaka, na kama Nay wa Mitego anatoa ushauri wake na kutoa wazo lake hilo kwa jamii na upande mzima wa Tanzania na wanamuziki wa Kitanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Instagram na mambo yamekuwa moto moto kwelikweli kwa upande mzima wa Aristotle na baby mama Wema Sepetu. Bwana, ukiwa kama mdau kisha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unahisi nini kinaendelea kati ya watu watatu, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.